Hello Tanzania, unionapo kuna jambo. Hapa ni headquarters za ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga, na kiukweli kama ambavyo unaona basi ndivyo hivyo hivyo. Na hili ni gari ambalo linatumika kwenye dharura mbalimbali, kwa maana kwenye uokoaji na kwenda kuzima moto ama matukio yale ambayo yanatokea mtaani kwetu, nyumba imeungua, na tunafahamu Jeshi la Zimamoto linafanya vitu vingi kweli kweli. Utapata elimu ya kutosha juu ya swala zima la magari ya dharura, na tunapozungumzia magari ya dharura basi gari la zimamoto pia ni miongoni mwao, ukijumuisha gari ambulance, magari ya viongozi wa kisiasa, lakini pia vile vile magari ya jeshi la polisi. Haya yote ni magari ya dharura, lakini leo hii tapata elimu juu ya swala zima la gari ya dharura la jeshi la zimamoto, na tutakwenda kuungana hapa na afisa habari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tanga. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo.
Kwa majina naitwa Sergeant George Chikunga, ni afisa habari, uhusiano na elimu kwa umma wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga. Leo nataka tuelezee kidogo hizi gari za dharura. Gari za dharura zinapokuwa barabarani zikielekea kwenye matukio tofauti tofauti, na hasa gari letu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa kawaida gari ya dharura ni gari kama magari mengine. Sasa inakuwa na vitu tofauti kidogo, na ili mpaka mtu aielewe hii ni gari ya dharura, kwa maana kwamba lazima iwe na baadhi ya vitu viwe vimewashwa. Kwa mfano, ukiongelea gari ya zimamoto itakuwa na king'ola, itawasha king'ola, itawasha taa zote na itatembea barabarani kwa kufuata pia sheria za barabarani, kwa sababu barabara inatumiwa na watu tofauti tofauti, waenda kwa miguu na nini. Na lengo la kuwasha king'ola au ile alarm au taa, kwa maana kwamba unapotoka hapa fire station kuelekea kwenye tukio, ukiwasha kile king'ola tayari wananchi au watumiaji wengine wa barabara wanajua tayari hiyo ni gari ya dharura inaelekea kwenye dharura fulani, na ni wajibu wao kuipisha. Kwa hiyo tunasema kwamba kama ni kiziwi atosikia kile king'ola, manake huwa kuna ishara za taa, ataona taa zikiwaka na hatimaye ataipisha. Kwa hiyo hiyo ndo gari ya dharura inapotembea, hasa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwamba lazima iwashe hivyo vitu ikiwa inaelekea kwenye tukio. Lakini ikiwa haiendi kwenye tukio, iko kwenye taratibu za kazi zingine za kawaida, utakuta inatembea bila kuwasha hicho king'ola au kuwasha taa, inakuwa kwenye tripu za kawaida. Lakini inapoenda kwenye dharura lazima iwashwe hivyo, na wananchi lazima waipishe. Lakini bado tuna changamoto ndogo ambazo tunakutana nazo kwa baadhi ya madereva au watumiaji wa barabara wengine. Wanaweza wakasikia hivyo ving'ola, wanaweza wakaona inakuja, lakini bado naye akang'ang'ania kukaa kwenye njia. Sasa rai yetu kwa madereva au watumiaji wengine wa barabara, wanapoona gari yote ya dharura, sio lazima ya zimamoto, hata ni kama ni ambulance imeshawasha alarm, imewasha taa, inakuja, maanake wajue huko kuna dharura mbele. Inawezekana inaenda hospitali nampeleka mgonjwa, au inawezekana kuna tukio limetokea, sisi tunakwenda. Kwa hiyo ni wajibu wao kuipisha hii gari. Kwa hiyo wananchi tunawasisitiza katika hilo, wazipishe hizi gari, maanake hatujui huko mbele tunaowapeleka waisha hospitali yuko kwenye hali gani, au tunakoelekea sisi kwenye tukio tuko kwenye hali gani. Lakini wakati mwingine magari ya kawaida nayo naona yanakuaga katika harakati za dharura, na hasa pale tunapoenda kwenye maokozi, labda tunatumia yale magari, hatuna ambulance, tunatumia hizi gari zingine. Sasa unaweza ukakuta tunapobeba wagonjwa, zile gari zote lazima ziweke viashiria vya kuwasha taa. Kwa hiyo ile kiashiria cha kuwasha taa peke yake na inaashiria kabisa kule kuna dharura. Kwa hiyo bado watu wanazipisha. Kwa hiyo labda kwa ufupi ndio naweza nikasema gari ya dharura inavyotakiwa kuwa.